Wengine wananiangalia ndani ya miwani hivi. Lakini huu kweli ukiweka into practice itakusaidia. Kama vile vile nilivyowafundisha jana, nikaambia ikiwa hujui kwa nini unaishi, heri ungerudi ndani ya tumbo uzaliwe tena, sababu umepoteza hiyo miaka yote. Now, Laban alikuwa na mifugo, he was a rich man, livestock. That was a sign of wealth. Isaac alimtuma Jacob kwa Laban, but Isaac was poor. I mean Jacob was poor. Hakuna kitu alipewa. Nothing. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu akawa servant. Huyu akawa servant wa huyu. Lakini huyu mzee alikuwa na altar. Siku moja huyu akifanya kazi, alifanya kazi kwa miaka 14, akapata mke na watoto. Akamwambia boss wake, boss, ninaomba unipe ruhusa niende kwetu. Sababu yake anasema nitajenga kwangu lini? Amen. Anasema hawa wanawake nimepokea kupitia kwa kazi niliyokufanyia. Unaweza kusoma Genesis chapter number 31 kiendelea, ama chapter number 30, 31 kuendelea. 30 ndio inaongea kuhusu hiyo, then 31 wakati ambapo ameelewana na Laban kwamba afanye kazi na ile mifugo yenye afya mbaya ni yake, yenye madoadoa ni yake, yenye rangi tofauti ni yake. Mungu wa haya madhabahu, God of this altar, akaja akaanza kuiba mali. Wakati huyu anachunga, hawa wanyama wanazaa ya rangi tofauti tofauti, sio ile rangi moja. Na wanyama hao ni wa rangi ngapi? Moja. Maandiko yanasema kwa njia hiyo, Jacob alichukua utajiri wa Laban. Jacob akawa the rich man. Jacob akawa the rich. Huyu mtu akawa poor, akawa na nothing. Huyu akawa na livestock, akawa wealthy. Huyu akawa na poverty. Huyu mtu hakuenda kununua ndio aanze kuwa na mifugo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilifanyika wakati ambapo amepewa kidogo, yeye akawa anainuka kwa mifugo, huyu akawa anafilisika, anaishiwa. Sasa nimesema unaweza kuwa unafanya kazi, Bwana Yesu asifiwe, lakini wewe ni slave. Huyu alikuwa na mifugo, lakini wakati huyu aliingia kwa nyumba yake akaanza kuwa tajiri zaidi, kwa sababu mwenye nyota alikuwa huyu. Amen. So huyu akaanza kuwa tajiri zaidi, huyu akabakia kuwa maskini. Inamaanisha unaweza kuwa unafanyia watu kazi, Na nyota yako inatumika kwa hao watu. Amen. Lakini pia kuna mwingine anayefanya kazi na tangia aanze kufanya kazi hakuna kitu kinaongezeka na anakula mshahara. Huyu mtu alikuwa anakula mshahara, mifugo yenye madoadoa ni yake, then akawa tajiri. Wewe tangia uanze kupata mishahara yako umejenga nini? The moment unapata mshahara na unafanya kazi na hauoni matunda yake, ujue wewe ni mtumwa huko unakofanya kazi. Ujue wewe ni masikini. Pesa haileti utajiri. Narudia, pesa haileti utajiri, wala utajiri ni roho. Ukipata hiyo roho ya utajiri, kiwango chochote ambacho Mungu amekupa kitakuletea faida. Kama pesa ingeleta utajiri, wenye mamilioni hawangedaiwa mamilioni. Umeelewa sasa? Wenye mamilioni wanadaiwa mamilioni. Sasa ukitaka kufanikiwa, utafute roho inayoleta utajiri, usitafute pesa. Pesa itakupa wazimu. Ukitaka kubarikiwa, usitafute kazi, tafuta nyota ya ufanisi. Kazi yoyote ambayo utaguza imebarikiwa. Chochote utakachoguza kitakuwa kimebarikiwa. Amen. Lakini nyinyi mnatafuta salary increment. Salary increment, wewe mwenyewe maisha yako ina increase. Kuna mtu amesaidika hapa? Imagine hapa nimekufundisha vitu vingapi na moja hujaniuliza swali, kwamba ikiwa wewe unalishwa na unaishi kwa mtu, awe mkeo awe mumeo, na unakula, unaamuka, unalala, unakula, unaamuka, unalala, heri gunia ya viazi tutachonga, tutauza. Wewe ni mzigo, tena ni mzigo bure. Mizigo ni wangapi? Dadangu, unaweza kuja dunia hii na hakuna kitu ulifanya. Unajua unaweza kuwa mtumwa wa mume wako ama mtumwa wa mke wako kabisa, na anakuongelesha matope vile anavyotaka, sababu wewe ni mzigo tu. Mtoto anahitaji school fees, wewe pia unahitaji pesa za kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Naongea ukweli. Mtoto anahitaji school fees, wewe unahitaji mafuta. Kwa hivyo mkiwa mko na watoto watatu, wewe ni mtoto wangapi? Si ajabu anakuita baby, because among the children you are the only baby. Hata watoto wako wako na akili, wanasoma, watakuja kuja. Hebu imagine mami, eti umeketi kwa nyumba hivi una watch TV. Ikifika lunch time unasema hebu nikatie nyama hapo naenda kula. Ukimaliza unaketi hivi una watch TV. Mwanaume akija unamfulia nguo, unapiga nyumba dasta, umeketi, unampikia chai asubuhi, unampigia nguo pasi, anaenda. Kwani wewe ulikujanga hapa kufanya kazi? Nikuulize, wewe si mwanadamu? Wajua ng'ombe alikuja kutoa maziwa, si ndio? Na kuku alikuja kutaga nini? Na wewe ulikuja kufanya nini kwa hii nyumba kama sio kuzaa? Kwa hivyo wewe uko kwenye kategori ya ng'ombe na kuku. Nimeongea vibaya? Unajua this generation wananielewa. Nyinyi mnashtuka kwamba mmepoteza wakati na miaka imesonga. Ngoja. Kuku unanunua akutagia nini?
Na ague mayai, na kama hawezi kulalia mayai akaagua, unamchinja siku ile mgeni amekuja, si ndio? Ng'ombe atoe nini? Maziwa, na azae ndama. Kondoo hivyo hivyo, mbuzi hivyo hivyo, kwa sababu unawalisha watoe maziwa. Wewe unalishwa ushike mimba uzae,